Tegee masikio sasa. Neno linasema mamlaka na kazi za nabii kwa njia ya matamko na vitendo. Mamlaka, authority, mamlaka na kazi za nabii kwa njia ya matamko na nini? Na vitendo. Nabii yoyote anapoitwa na Mungu kama nilivyo hapa, na kwa kesi hii najizungumzia pia mimi kwa sababu ndio nabii wenu hapa, ni lazima kunakuwa na mandate, kunakuwa na assignment, kunakuwa na majukumu ambayo Mungu anatupa. Kwanza ni mamlaka ya kufungua watu, na hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kimetumika mahali hapa, kufungua watu. Na sasa hivi watu hata mkituma tu ujumbe mnafunguka kwenye namba hii ya kuinua mikono. Watu mkituma sadaka zenu kujiunganisha mnafunguka. Kwa hili ni jambo la baraka kuwa na mamlaka kuu, supreme authority, inawafungua na kuwaweka huru. Hiyo ni kazi ya kwanza ya nabii. Lakini kazi ya pili ni zile kazi ambazo zinafanyika kama hivyo nilivyosema, kwa njia ya matamko na vitendo. Matamko ni yale matamko ninayoyatamka ya kwamba umefunguka, funguka, na kutamkia kufunguka kuanzia leo, na unafunguka. Unaweza kuona ni tamko dogo la kawaida, lakini lina nguvu kuliko mtu mwingine yote akilitamka, kwa sababu nabii ameitiwa lile kusudi. Lile kusudi lipo kwa ajili hiyo. Yaani ndiye mtu ambaye ana ile serikali tukufu ya ufalme wa Mungu inamuelewa anaposema funguka, inamfungukia. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pia manabii tumejaliwa uwezo wa kufanya kazi kwa vitendo. Na hapa ningependa kwanza nisome katika kitabu cha ambacho mnaelewa huu mstari, Nyakati wa Pili 20:20. Nyakati wa Pili 20:20, mstari wa 20 sehemu ya chini pale C panasema, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. In other words, kwa maneno mengine, ukitaka kufanikiwa ni lazima umwamini prophet. Hapa haisemi muamini mchungaji, bali unajua unamkubali mchungaji kwa sababu yupo katika huduma ngapi? Tano. Ila nabii ndio inasisitizwa kwamba muamini nabii kipekee kabisa, muamini nabii ili ufanyeje? Ufanikiwe. Ukitaka kula vizuri, muamini nabii. Ukitaka kuvaa vizuri, muamini nabii. Ukitaka kuendesha gari nzuri, muamini nabii. Ukitaka kujenga nyumba nzuri, muamini nabii. Ukitaka kuongeza fedha katika uchumi maishani mwako, muamini nabii. Unafanya kazi pamoja na nabii katika kumwamini. Nabii wa kweli kama nilivyo, hahitaji umpende, sijui upende pende. Sio hivyo. Muamini tu basi. Muamini tu, imekwisha kuwa. Ndio maana wale wanaonipenda kabisa na wanajua kwamba huyu ni baba yangu kiroho wananiita baba. Lakini mwingine anasema, bwana mimi huyu sio babangu, lakini namuamini. Kwa hiyo yeye hutamsikia hata siku moja anasema baba, yeye anasema tu nabii. Nabii GeorDavie bwana, au GeorDavie yuko wapi leo atakuja? Mimi namwamini bwana GeorDavie. Sasa unaona, still ananiamini, na which is okay. Sababu kinachotakiwa hapa ni nini? Kuamini. Ila katika kuamini ndiyo mambo yanapotokea. Kwa mfano Elia.
Alifanya kazi kwa mamlaka ya tamko na mamlaka ya vitendo. Si kama mmenielewa. Alitoa matamko yakatokea. Mvua isinyeshe, haikunyesha. Mvua inyeshe, ikanyesha. Alikwenda kwa yule mama mjane wa Sarepta pale, akamwambia nipikie kipande cha nini? Cha keki. Akapika pale, akala. Baada ya kula akatoa tamko, kitendo kikatokea kwamba mafuta wala unga haufanyaje? Haukwisha. Elisha alifanya kazi zake kwa matamko ya kinabii, lakini pia kwa vitendo. Kuna mama alikuwa na shida, alikuwa anadaiwa. Nakumbuka hiyo story. Alikuwa anadaiwa. Kumbuka ujumbe wangu unasema nini? Mamlaka na kazi za nabii kwa njia ya matamko na vitendo. Kwa hiyo yule mama alikuwa anadaiwa. Haikutosha tu nabii wa Bwana kumwambia mama unadaiwa, oh, ngoja nikuombee, au nakutamkia kuanzia sasa upate fedha ya kufanyaje? Kulipa. Bado ni neno la nabii lingefanya kazi. Lini haijulikani. Lakini aliwaza, huyu mama nisipofanya kitu mimi kama nabii itakuwa shida kwa huyu mama. Kwa hiyo alichofanya, alifanya muujiza pale pale kwa vitendo ili kwamba aweze kupata mafuta ya kuweza kuuza na kulipa nini? Madeni. Na mimi leo nafanya vitu kwa vitendo pia hapo kama mlivyoona, kwa sababu sihitaji mimi kukaa naomba niseme hawa vijana ameomba bajaji. Kijana, hebu tumuombe Mungu bajaji ishuke kutoka mbinguni sasa hivi. Bajaji iko mjini pale, nyokea duka mara moja, nunua. Haya ndo maisha ya sasa hivi, ni tofauti na maisha ya kina nani? Huyu mama anaishi mahali mafuta hayajulikani yatatoka wapi. Ilibidi muujiza ufanyeje? Uapply. Lakini siku za leo niliwaambia Jumapili iliyopita, hata ungekuwa unasali sana, ukikosa favor ni matatizo. Ni matatizo. Mungu akikuita ukawa mtumishi, akajaza upako ndani yako, maana hicho ndo kitu cha kwanza. Mtaji wa mtumishi wa Mungu ni upako wa kufanyia kazi. Ukiwa na upako wa kufanyia kazi, pesa zitakuja, kila kitu unachotaka kitakuja kwenye haya maisha. Na vyote hivyo vikija, usiweke mawazo yako kwenye vitu, endelea kuweka mkazo kwenye upako, kwa sababu hicho ndio chanzo cha nguvu zako. Hicho ndio chanzo cha nguvu zako. Never lose your focus. Watu wengine wakishapata visenti wana lose focus, inaondoka kutoka kwenye nguvu iliyompa utukufu, wanaenda kwenye vitu. Vitu vinaisha, but the power of God will never end. Nguvu ya Mungu haitakaa ishe. It makes us new every day. Inatufanya kuwa wapya kila siku. Come on now, come on now. Come on now. Nguvu ya Mungu inakufanya uwe mpya kila siku. Kila siku, every day. It makes you new.
Never lose focus. Usipoteze focus, usipoteze mtazamo au mwelekeo. Kaza kwenye kile kilichokufungua, kwenye ile nguvu iliyokufungua, weka mkazo hapo. Hata wewe unaponisikiliza leo unaona natoa msaada wa fedha, wa vitu, usiondoe focus yako kwenye upako uliokufungua ukaanza kumwangalia baba. Petro na Yohana walifika kwenye mlango mzuri wa hekalu. Kiwete yuko pale, akapoteza focus ya kile walichokibeba wapi? Ndani. Akaanza kuwaangalia akitarajia kupokea nini? Kitu. Petro akaiona ile nia ya yule mtu, akamwambia hivi, pesa hatuna wala dhahabu hatuna. Sio kweli kwamba walikuwa hawana pesa. Unaitwaje alafu una pesa? Pesa alikuwa nayo. Kama una pesa na ni mtumishi wa Bwana, basi usijali, hilo ni jaribu, ni wakati tu. Wakati huo unakuja, utapita na wenyewe, alafu utakuja wakati, nyakati nzuri za baraka. Nyakati nzuri za baraka lazima zije. Hatukuanza hivi, ni uaminifu, ni miaka mingi ya uaminifu mbele za Bwana. Jamani, mtu tu alioshiba pilau mjini pale, tayari akishashiba hata mwendo unabadilika. Anataka kumsalimia kila mtu. Ah, mzee Masawe. Anataka kumsalimia kila, afu anakuna na kitambi chake namna hii kwa kidole. Ameshiba huyo. Sasa we mtumishi wa Bwana kama mimi, yani Mungu Mungu ameninyenyekeza miaka mingi ya utumishi, zaidi ya miaka 40 mpaka kufikia level hii. Sasa amenibariki. Jamani, hata nisicheke na kutabasamu, nibaki tu. Sasa mtu aliyoshiba pilau tu pale anatembea tayari hata mwendo umebadilika. Alikuwa na njaa na sasa amefanyaje? Sasa na mimi nilikuwa nafunga sana, naomba na kesha. Sasa Mungu kanibariki jamani, hata sauti yenyewe inabadilika. Yaani mtu anataka eti ulivyokuwa na njaa ukishakula ubaki kama ulivyokuwa na njaa. Haiwezekani. When God has done it, he has done it. You gotta give him praise. Lazima umpe sifa na utukufu. Maana Mungu akishafanya, amefanya. Ah, come on now, come on now, come on now. Kwa hiyo usipoteze focus. Usipoteze nini? Focus. Usije ukaondoa macho yako kwenye upako, kwenye hii madhabahu, ukaanza kumwangalia GeorDavie kwamba naona anakuja hivi, labda atanisaidia ile hela. Ah, kama sio wakati wa Mungu huwezi kulazimisha. Petro alisema fedha sina wala dhahabu hana. Ni kweli hana fedha Petro. Petro na ule upako kweli alikuwa hana hela. Ila hela za kukupa wewe sahihi sina. Hiyo budget kwangu mimi sahihi haipo. Ila nilicho nacho nakupa. Kwa jina la Yesu simama uende. Yeah! Kwa jina la Yesu simama uende. Hicho ndio nilicho nacho. So never lose your focus. No matter what, keep your focus on Jesus. Vyovyote itakavyokuwa, weka mkazo kwa yani?
Kwa Yesu Kristo. Weka mkazo kwa Yesu Kristo. Hebu mrudishe huyu mara moja. Mrudishe. Mrudisheni huyu nisema mara moja. Mrudisheni. Kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani yake. Kuna kitu kikubwa Mungu anataka kufanya. Weka mkono mmoja hapa, ndio. Pokea nguvu ya baraka mpya kwako. Free. Mmeona Mungu anachotaka kufanya? Kuna kitu kipya Mungu anataka kufanya ndani yake. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Tayari ameshapokea, tayari ameshapokea. Mnaweza kwenda naye. So never lose focus. Usipoteze focus. Keti. Yesu Kristo naye alimkuta haya. Aliwatamkia watu kufunguka, wakafunguka. Ni kawaida ya manabii kupika chakula. Hata Elisha alipokuwa Sauli alikuwa anatafuta punda. Hebu ona, amekutana na nabii. Nabii badala ya kumwambia mambo yake anamwambia chukua nyama hizi, kula, tafuna, tule bwana. Manabii tunapenda watu wale wafurahi. Huwezi kuongea na mtu akiwa na njaa. Utaongea nini wakati ana njaa? Njaa inaongea mambo mengine na wewe huku unaongea mambo wapi na wapi. Yule kijana anatafuta punda, nabii anamwambia mpeni nyama, mpeni bakuli la nyama huyo. Akakatiwa nyama nyingi kwenye sherehe, hata hajui nabii amemkaribisha kwenye kiti cha mbele kabisa, anamwambia kaa hapa. Nabii anajua kila kitu saa hiyo. Anamwambia wewe kaa hapa, kula nyama, kula nyama. Si mtoto wa mzee Kisu wewe, kula nyama. Wakakaa wanakula nyama. Wakawa wanakula nini? Sauli hata haelewi kwamba mzee nabii anataka kunilipua nini? Wewe na nabii anataka kuniaibisha mbele ya hao watu nini? Unajua mtu ukiwa na mazambi zambi hivi ukija mbele ya nabii unajishuku sana. Ushakuja mbele ya nabii unapata wasiwasi, nabii anataka kunilipua nini? Huyu si nabii huyu ataweza kunidhalilisha mbele ya watu? Hapana, nabii hawezi kudhalilisha mbele ya watu. Ila atakwambia ukweli. Sauli alikuwa na wasiwasi. Sauli amekaa kwanza ana njaa, nabii ameona ana njaa. Kampa bakuli la nyama. Lakini Sauli pia mbali na njaa anawaza nani? Punda. Punda. Nabii aongei kwanza kuhusu punda. Anataka kwanza wafanyeje? Wale kwanza, alafu wapige stories zingine zingine. Nabii akikupenda na kukaribisha, mnakula. Mnakula tu, mnapiga story. Alafu baadaye anakuambia na mambo yako yote yamefanyaje? Yamefunguka. Yes. Nabii hawezi kuanza kuungurumisha sijui maombi aseme Baba Mungu naomba utuangalie tunaangamia. Nabii ameshaona mwisho kutokea hapo mlipo. Huyu ndugu hapa, huyu ndugu hapa, ndugu mwenye shati, ndugu ndio. Na huyo mama huyo hapo. Huyo uko karibu naye huyo. Hebu njoo, njoo kidogo. Njoo, njoo kwanza. Angalia, mambo yako yote nimeshayaona.
Oh, thank you.
Yote nimeyaona.
Thank you.
Na ninatamka kuanzia sasa milango ifunguke, hali zote zilizofunga zitoweke kuanzia sasa.
Thank you. Thank you. Thank you.
Receive, receive, receive.
Hey, asante.
Na wewe pia mambo yako yote yaliyokuwa ya mateso na kutupiwa nguvu za giza, yote natamka kuanzia sasa ya kuacha. Pokea, receive it. Hallelujah. This is phenomenal. Nguvu ya Mungu katika kazi. Nguvu ya Mungu katika kazi. Nasema nguvu ya Mungu kazini.
Mungu amewafungua hawa. Mambo ya kutumiwa tumiwa uchawi, nguvu za giza, mambo ya mashetani kuja pale kusumbua,
Kweli baba.
Kusumbua, kusumbua, kusumbua. Leo ni mwisho. Yamefutwa yote kabisa. Yes, leo ni mwisho. Yamefutwa. Narudisha ule uchawi urudi kule ulikotoka. Narudisha huo uchawi wote urudi kule ulikotoka. Ukamtese mtu aliyekuwa anakutumia uchawi. Na wewe uko huru. Shughuli zako zimefunguka. Mambo yako yamefunguka. Maisha yako yamebarikiwa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo nabii wa Bwana amewaona hawa watu. Nikiwa tu hapa hivi nimewaona tayari. Nimeona mateso yao. Nimeona kama mishale inarushwa inawaendea, inawaendea, inawaendea kuharibu shughuli zao, kuharibu maisha yao, kutaka kusambaratisha maisha yao. Unasema?
Hapa ni Mungu ni Mungu wa ukweli anatumika. Mungu wa ukweli anionekanie leo. Maana nimeteseka na kutosha.
Umeteseka.
Nimeteseka. Nimeteseka.
Unasema?
Sina mbele wala nyuma.
Wametokea Kenya?
Mimi nilikuwa nimeteseka kweli.
Basi Mungu amekuona. Na ndugu, Mungu amekuona.
Yes, ndugu.
Yale mateso.
Oh, Baba. Nakushukuru, wamenitesa kwa makesi.
Yes.
Wamenitesa kwa kazi. Kazi walimaliza kazi. Hati mimi niende nyumbani. Na hakuna kuwa na sababu yoyote. Wamenitesa.
Bas leo Bas.
Wamenitesa. Wakafunga uzazi nisipate watoto hiki.
Kila kitu kimefunguka leo.
Oh, thank you.
Kila kitu kimefunguka.
Thank you.
Kila kitu kimefunguka. Kila kitu kimefunguka. Hebu nipe ile chupa ya maji pale. Nipe ile chupa ya maji.
Oh, nakwambia mimi nimeteseka miaka mingi.
Nataka kuwatakasa. Nipe hayo hayo. Nataka kuwatakasa. Haya maji na kumwagia kama ishara ya utakaso. Ni ishara ya utakaso. Mmetakasika na mambo yenu yamekuwa mapya kuanzia leo. Hey! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All things have become new in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mambo yote yamekuwa mapya. Keti, keti.
Manabii, uinuliwe zaidi na dunia likajue kuna ya Mungu, kuna ya Mungu kwa hii madhabahu. Kama shida zangu zimeisha, hakuna za mtu zitabaki.
Yes.
Uinuliwe Mungu, uinuliwe.
Yes.
Na yote alikuwa na dharau.
Rabo bramumbre shekentalo borabrosa.
Atapiga saruti. Oh, asante. Manabii, oh, uinuliwe. Kaishi ndani yangu miaka yote.
Yes.
Kubali nitoke.
Yes.
Unielekeze kwa kila jambo. Siwezi bila wewe Mungu, siwezi kupenya bila wewe. Yale walifunga tayari yamefunguka.
Mabilioni, ukakomboe mabilioni dunia hii. Mungu akuinue. Komboa mabilioni dunia hii. Wale watu wako na mashida, Mungu akakutumia kwa njia kubwa, akuinue, ukatende kazi dunia hii.
Hallelujah.
Oh, in the name of Jesus.
Amen. Hallelujah. Mpe Yesu makofi. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Na huyu ndio Mungu anayefanya kazi. Huyu ndio Mungu ambaye tunaweza tukamwamini na ukaenda kulala usiwe na wasiwasi hata chembe hivi.
Ukijua anakutetea. Hebu mnyanyueni huyu hapo mara moja, huyu mnyanyueni huyu, sogeze hapo, niangalie, niangalie. Weka mkono kwenye kizazi mmoja, mwingine nyanyua. Kuanzia tarehe ya leo, kwa mamlaka aliyonipa Yesu na kufungua. Free, uko huru kuanzia sasa. Amefunguka. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Amefunguka. Mwache hapo, anaendelea kupokea nguvu ya Mungu. Amefunguka, amefunguka, amefunguka. Haleluya. Na hii nguvu ya Mungu unaweza ukabubujika usiku kucha. This is authentic power of God. Authentic power of Jesus. Hallelujah. Ni nguvu ya Mungu ipitayo fahamu zote za wanadamu. Yes. Umekwisha pokea kila kitu. Hakuna kitu umeacha, vyote umechukua. Vyote ulivyohitaji umechukua. Hapa panapatikana kila kitu. Kila kitu. Everything is here. Kila kitu. Sio kazi ya manabii ni kuponya mioyo ya watu, kuponya miili ya watu, kuponya magonjwa, kufungua vifungo kwa waliofungwa, kufundisha neno la Mungu lenye uhai, rema. Maana kuna logos na rema. Logos ni neno lililoandikwa kwenye Biblia, then tunasoma kama reference, baadaye tunazungumza rema. Rema ni neno linalotamka sahihi kwa ajili ya kukufungua wewe. Rema ni neno linaloendana na saa, sekunde ya dakika hii, siku hii, wiki hii, mwezi huu, mwaka huu huu. Kwa hiyo kuna kuponya magonjwa, kufungua vifungo, kufundisha neno, halafu kuna kulisha pia watu chakula. Namaanisha chakula, chakula kabisa. Katika mlima wa Bwana itapatikana, lazima ipatikane kila kitu. Yesu Kristo alifanya hivyo. Yesu Kristo aliponya watu magonjwa, alifungua vifungo, alifundisha neno, alilisha watu chakula. Powerful. At one time alilisha watu zaidi ya 5,000. Hizo ni kazi za manabii. Unapoomba kuwa nabii, ujue kabisa kwenye kichwa unaomba kitu gani. Huombi kusema katika jina la Yesu funguka. Hilo utafungua watu. Sawa. Utaponya watu magonjwa, sawa. Utafundisha neno, sawa. Lakini kuna nyakati za kulisha watu, sio kwa sababu wana njaa, no, kwa sababu ni wajibu wangu kama prophet. So when you are asking to be a prophet, you should know what you are asking for. Ni lazima ujue unachokiomba ni nini. Alafu lingine, wajibu mwingine ni kurekebisha na kuinua uchumi wa wafuasi.
Kurekebisha kwa njia ya matamko ya kinabii na kuinua, hiyo ni halisi kwa vitendo, kama wale vijana wa leo, ile umewainua uchumi kihalisi kabisa. Lakini kitu kikubwa kuliko yote ni lazima focus zetu ziwe ni kwa Yesu Kristo. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa sababu utakapofika mahali uanze kumtegemea nabii kwa kila kitu, moyoni unaliacha shauri la Bwana. Lakini ukijua kwamba Mungu anamtumia nabii kuniponya kiroho na kimwili, na unaendelea kumtegemea Mungu ukimwombea nabii, ni rahisi Mungu kupitishia baraka yako kwa nabii ukaipata. Unajua kwa nini Mungu hawabariki watu wengine? Biblia inasema mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Halafu pale anaendelea, hajaishia hapo. Ili mpate kuvitumia kwa tamaa zenu. Zipi? Kila mtu utajua mwenyewe. Mwaka niliponunua gari yangu ya kwanza ilikuwa ni 504 Mkweche. Ilikuwa Mkweche kabisa. Mwaka 1995, sijui kama sio 94. Mkweche 504 station wagon TZB 1758. Naikumbuka mpaka leo, TZB 1758. Ilikuwa inafanya safari za Namanga. Mkweche kweli kweli. Gia zile manual ile, unafanya hivi clutch nini. Ndani gari limeraruka kila sehemu. Nilivyonunua nikasema haleluya na kushukuru Bwana kwa kunibarikia gari. Gari ambayo hata ningekupa leo gari ya namna hiyo ungesema hii gari sichukui. Kwa nini? Majira yamebadilika. Kama Mungu yupo atoe vizuri miaka hii. Good luck, good luck, njoo. Yule kijana wangu njoo. Yesu wakati fulani aliwaambia wanafunzi wake, nenda ukalipe kachukueni hela kwenye tumbo la samaki mkalipe kodi. Ngoja nichukue hela hapa nikupe kijana wangu kalipe kodi nyumbani. Hii 500,000 ukalipe kodi nyumbani.
Asante baba, Mungu akubariki. Asante sana baba. Nashukuru sana baba yangu.
Amina, amina.
Asante.
Aya, nenda. So unaona nabii anahudumia kiroho na kimwili simultaneously, papo kwa papo. Sio anasema mimi naweza mambo ya roho, nimewezeshwa mambo ya rohoni tu, lakini ya mwilini sijui. Ndio maana nikasema ukiuliza, ukiomba kuwa nabii, jua unaomba kitu gani kwanza. Keti tuendelee kidogo. Nimeshajua kila kitu, lakini vizuri aje nje zaidi, atokeze zaidi. Aje.
Ngoja kidogo. Mbona umelia hivyo?
Baba, nina mtoto mgonjwa ameteseka na miaka 3 sasa, tunateseka tu, haongei, hatembei wala kuona haoni.
Mlete nimtamkie. Kuanzia leo aanze kurekebika. Kila kiungo kianze kukaa vizuri. Kila kitu kianze kutengemaa. Aanze kuwa sawa. Kila kiungo kinasikia sauti yangu. Mungu amewafungua. Kwa hiyo keti niendelee. Ndio maana nikasema nilitaka atoke wapi? Nje zaidi, yani ajieleze zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naongelea kuhusu nini? Gari yangu jamani, mmesahau? Mmesahau nilikuwa naelezea kuhusu gari. Nilikuwa na point nilipokuwa naongea kuhusu ile gari yangu TZB 1758. Mambo sasa yamefanyaje? Kama Mungu bado anaishi mwaka 2022, atoe vitu vya mwaka vinavyoendana na mwaka 2022. Sasa tutumie mwaka huu wa 2022, lakini vitu tu viwe vya Elia Mtishbi, vya Musa. Wapi na wapi jamani? Sogeze hapo. Kila udumavu, kila udumavu utoweke kabisa. Kila udumavu utoweke. Pokea uponyaji. Amefunguka. Amefunguka. Haleluya. Mwaka ule 94 nilikuwa naendesha 504, gari yangu ya kwanza Mkweche. Lakini nilimshukuru Mungu kwa uaminifu kwamba amenijalia kuwa na nini? Na gari. Nikawa mwaminifu. Kila siku naipeleka kwa fundi, weka hii vizuri, nashonea viti vikae vizuri, kuraruka kote kuondoke, matairi yawe mazuri, nikapiga rangi, naendesha, nasema haleluya. Namtumikia Mungu na gari yangu. Lakini hii yote naongea nini? Na kuonyesha kwamba huwezi kutamani vitu vikubwa wakati level yako haipo hapo. Hiyo password huna, huwezi kufungua. Huwezi kufungua kitu cha thamani wakati level yako ni hii. Nenda na level Mungu aliyokuweka. Kuwa mwaminifu kwenye hiyo level, halafu panda taratibu kwa uaminifu. Panda taratibu kwa uaminifu. Kama una shilingi 50,000 Mungu amekubarikia, huwezi hata kuitolea shilingi 5,000 ya fungu la 10, Mungu atakubariki wapi 500,000? Umeshindwa kutoa shilingi 5,000 fungu la 10 la shilingi ngapi? 50,000. Akikupa 500,000 ina maana atakudai shilingi ngapi? 50,000 fungu la 10. Atasema huyu sio mwaminifu. Hata hiyo 50,000 anayopata ashuke chini apate 10,000. Uwe mwaminifu. Try to be faithful. Mungu anakubarikia pesa, unamwona mtu ana shida huwezi kumsaidia. Akikujalia kushika milioni 10, si utakanyaga kila mtu? Milioni 10 tu. Jaribu kuwa mwaminifu. Mtu anapoona nimebarikiwa hivi leo anadhani labda nimekurupukia. Hapana.
Ni mapito. Mapito. Narudia, ni mapito. Sasa mimi nilipopata gari 504 ndio ilikuwa level yangu wakati huo. Wakati ule hata ningetamani Range Rover, haiwezekani, ni haiwezekani. Ni lazima niridhike na level nilionayo, halafu bila kinyongo nimshukuru Mungu kwa hiyo level, na aone niko mnyenyekevu katika kushukuru. Mimi leo nashangaa, unaweza ukachukua kitu. Mimi unajua kuna wakati natoaga vitu kiajabu sana. Huwa namsikiliza Roho. Mungu anaweza kuniambia huyu mpe gari iliyochakaa huyu, kwa sababu moyo wake sio mzuri, mpe gari iliyochakaa uone moyo wake utakavyotema nyongo. Na mimi kweli kabisa, hata kama sina gari iliyochakaa nanunua hata kwa hata mkweche mahali. Nasema wewe, hii gari ya kwako. Alafu nyongo inaanza hapo. Ukigeuka ukimwangalia sasa, asante baba, nakushukuru. Akitoka sasa, baba ananipa gari gani? Gari gani hii? Mtu ana uwezo ananiletea gari mkweche namna hii. Mungu ndo alichokuwa anafanyaje? Anataka uteme nyongo ili akupitishe jangwani vizuri. Lakini nikiona mtu ana moyo safi, nanunua gari yadi, namwambia mwanangu, gari yako hii. Oh, baba, baba, mimi sistahili, sistahili. Unamwambia ni ya kwako. Unabarikiwa kulingana na moyo wako ulivyo. Yaani chochote utakachopata, usijidanganye wala usitafute mchawi ni nani. Rudi kwenye nini? Yaani umepewa sawasawa na moyo. Umepewa sawasawa na moyo wako. Mwingine huyu akipewa kitu kizuri, mwingine kibaya. Sasa vipi? Huyu ndo amepata gari zuri, mimi nimepata gari baya. Sio, hiyo ni picha ya moyo. Yaani kwa maneno mengine, Mungu alipokuangalia amekupiga picha. Kwa hiyo ili ujue moyo wako unafananaje, akakupa gari ili ulione, uone na moyo wako uli. Embe alianguki mbali na mti wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anataka kutubariki. Mungu ana mpango wa kutubariki. Tatizo ni mioyo. Yaani tunamchanganya Mungu mpaka anasema wabaki hivyo hivyo kwanza. Lakini kwa nini tusiwe waaminifu? Tukiwa tu waaminifu, mambo yanalainika, maisha yanaenda. Yaani unadhani Mungu, yani Mungu wetu ni mbaya kiasi gani kwamba hataki wewe uwe na kitu kizuri? Ni kweli kwamba Mungu hataki wewe uwe na kitu kizuri? Mungu anataka uwe na kitu kizuri, lakini anaangalia ukishindwa kuonyesha moyo mzuri, unyenyekevu kwenye kile ulicho nacho na maisha ulionayo, kuwa mtii na mnyenyekevu, Mungu hawezi kukuweka kwenye ngazi ya juu. Lakini ukinyenyekea, kila siku anakuinua, kila siku unapanda, kila siku unapanda, kila siku unapanda. Hata mimi binafsi silalamiki.
Sasa nikiangalia maisha yangu, picha yote ya maisha yangu ni moyo wangu. Ukiona unakalia makochi yameraruka raruka, ile ni picha ya moyo wako, kwa sababu haujafa bado uko. Imagine uko hai, makochi yameraruka, ukifa, now you're still alive. Eh? Huwezi kuvaa vizuri, uko hai. Na ukifa watatafuta masempele wakuwekee wakakuzike. Jamani, moyo, sema moyo, moyo, unisikie moyo, kaa Mungu anavyotaka. Na kuna mtu hata afanyiwe nini kizuri bado anaona kile alichofanyiwa hakitoshi, ni kidogo. Siku zote yuko moyo. Jamani, nimeleta hii taarifa leo kwenu. Mungu anataka kuwafanyia mema mengi, lakini tatizo ni nini? Moyo. Try to be good. Legeza moyo, mambo yaende. Tere, te, te, tere, tere, ta, te, tere, tere, re, te. Yeah. You, so you, so special to me. I couldn't make it by myself. Imba moyoni. Jesus,
You are the reason for me to live.
you are the reason for me.
I couldn't make it by myself.
Couldn't make it, couldn't make it. You, everybody.
You are so special to me. I couldn't make it by myself.
Say, imba, imba, mwambie Mungu, you are so special. I couldn't make it without you. You are the reason. Everybody, come on now.
You are the reason for me to live.
You, the reason for me to live.
I couldn't make it by myself.
So sweet, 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 sweet. Come on now. Sing it now. Those sweet words.
Sweet, sweet words of praise I sing to you.
Ooh,
Sweet, sweet, sweet words of praise I sing to you.
do I yeah. All right. Come on now.
Sweet, sweet words of praise I sing to you.
Do I sing to ya?
Sweet, sweet, sweet words of praise I sing to you.
Do one more time, sweet, sweet.
Sweet, sweet words of praise I sing to you.
Do Sweet,
Sweet, sweet, sweet words of praise I sing to you.
do I one more time.
Sweet,
Sweet words of praise do I sing to ya?
Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Viva NgurumoYaUpako! Viva maono ya nabii mkuu! Viva wanangurumo wote! Viva, viva, viva! Woo! Hallelujah. Wakati huu sasa unaweza kuketi. Kwa kweli mimi nimefikia mwisho mpaka hapo. Mistari miwili ya kukusaidia tu. Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hiyo ndio focus. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu anaendelea kusema utafuteni uso wake siku zote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana na nguvu zake, kwa sababu ufalme wa Mungu sio swala la maneno, ni swala la nguvu. Demonstration of God's power. Neno lingine, Yohana sura ya 6. Ngoja kidogo tuangalie hapa, pengine utasoma mwenyewe kwa wakati wake. Yohana sura ya 6 mstari wa 26 na Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Kufikia hapo nimemaliza somo langu. Nataka usimame nikutamkie maneno. Moyo wako nataka utengenezwe ukae vizuri. Kuna vitu vingi Mungu anataka kuviachilia katika maisha yako. Mungu anataka kuachilia vitu kwenye maisha yako. Lakini tatizo ni nini? Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Make your heart right. Hebu tengeneza, fanya moyo wako ukae sawa. Hebu nyanyua mikono yako. Kwa kila moyo ulionyanyua mkono hapa, na wewe unanisikia kwa njia yoyote ile huko kwenye mtandao, redioni, moyo wako uwe moyo wa nyama, uwe moyo msikivu, ulainike kuyatii mapenzi ya Mungu, ili baraka zote zilizokusudiwa kwa ajili ya maisha yako zifunguliwe na zikuelekee kwenye maisha yako. Kuanzia sasa upokee baraka zilizo sahihi, kwa sababu moyo wako unatengenezeka kuwa mzuri zaidi. Kuanzia sasa pokea baraka sahihi kwenye maisha yako, imekuwa kwako. Amen.